Karibu tena mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Jina langu naitwa Heli Kigolilo au kipenda unaweza kuniita G Junior. Niko mtaani na leo hii niko maeneo ya Manzese. Nafikiri mtaani sisi kwa sisi kama sikosei. Tuko tunaendelea kuangalia wanaharakati na wana wa Mungu katika maeneo tofauti tunawatembelea kwa ajili ya kuangalia shughuli ambazo wanazozifanya, lakini pia kuangalia misingi ya imani ambayo wanaitumikia. Mimi naitwa G Junior, niko mtaani Manzese. Kipindi hewani ni kama nilivyokuwa nimekitojuzi hapo mwanzo kwamba ni Street Church, kanisa mtaani kwako. Ungana nami mpenzi mtazamaji popote ulipo kwa ajili ya kuendelea kufuata na kuangalia misingi ya imani ya wana wa Mungu wanavyoendelea kutumikia maisha ya dunia, lakini pia kuangalia utaratibu mzima katika upande wa kiimani juu ya Yesu Kristo. Tuungane moja kwa moja na mtangazaji mwenzetu ambaye yuko upande wa pili, lakini pia kwa sasa twende mpaka kwa mchungaji Eliby, maana leo yuko katika mitaa hiyo akiendelea kufanya mahojiano na watu kadha wa kadha. Jina langu ni G Junior, ukipenda niite Uncle G. Karibu sana na endelea kuungana na mimi, tuendelee kwenda mtaani kwa ajili ya kupata mambo mawili matatu juu ya imani ya wana wa Mungu. Asante sana na karibuni sana. Tuendelee kusongesha kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na tamati ya kipindi. Shukrani sana.
Yani unajua watu wanaelewa ukiwa jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Sasa unajitahidi kwenye kazi kwa kweli.
Ni kweli.
Kazi nzuri.
Bwana Bonge. Bonge upo?
Nipo.
Naona upo na kijana wako.
Nipo.
Mnamfahamu kumbe?
Hauna mfahamu.
Haleluya, haleluya.
Namfahamu.
Sasa samahani kwa kuchelewesha kazi.
Haina shida.
Sisi tumekuja kwa ajili ya kueneza Injili.
Haina shida.
Unajua tunatokea Street Church. Kanisa hili huwa linatembelea sehemu mbalimbali kueneza Injili. Samahani kwa hilo. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Niko tayari kukusikiliza.
Sawa. Hivi unamfahamuje Yesu?
Yesu namfahamu. Ni Mungu.
Ni Mungu. Haleluya. Umejitahidi sana. Sasa mtumishi, nataka nikuelekeze kupitia maandiko mfahamu Yesu kwa ufupi. Sawa, samahani sana. Msomee Mathayo mstari wa sura ya kwanza mstari wa 18. Haleluya.
Amina. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu.
Ndio.
Kabla hajakaribiana alionekanika ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Endelea mtumishi, endelea mtumishi.
Uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ishia hapo hapo. Nani ndugu yangu? Hekima, Yusufu ametumia hekima. Haleluya. God of ametumia hekima. Sasa inayohitajika ni hekima ya kwanza kitu kimoja, binadamu hatujui nafasi za watu. Haleluya. Yesu sasa hapo anafafanuliwa. Lazima ujue nafasi ya Yesu. Unajua wengi tunashindwa kujua kutambua uwepo wa Mungu sababu hatujui nafasi, hatujui nafasi za Mungu. Sasa Yusufu alikuwa na hekima alipomposa Mariam, si ndio? Baada ya kumposa alionekana na mimba. Asingetumia hekima kutoka rohoni, Roho Mtakatifu, asingeweza. Leo hii mtumishi, umeposa mtu mchumba ukakuta na mimba, matokeo ni nini? Sasa inahitajika hekima, na sisi tunasambaza neno hili, watu hawamtambui Yesu, hawajui Yesu ni nani. Haleluya. Endelea mstari nani, unaendelea kidogo tumalize.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukia Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Haleluya. Umeona? Yaani alipoona, yani alilala akaoteshwa Yusufu kwamba usihofu, ile mimba ni ya Roho Mtakatifu. Mimba ya nani sasa? Ya Yesu, ambayo nimekuuliza Yesu ni nani? Haleluya. Sema God is power.
God is power.
Yes, haleluya. Nashukuru sana.
Asante sana kwa kuendelea kuungana nami kuanzia mwanzo tulipokuwa kipindi mpaka sasa kimetamatika. Jina langu naitwa Heli Gulilo au unaweza kuniita G Junior, nikiwa katika mitaa hii ya Manzese nikikuletea mambo kadha wa kadha yakiwepo katika mahubiri ya kihimani katika wana wa Mungu na mtaani, bila kusahau ulikuwa naye Eliby, mchungaji Eliby ambaye akiendelea kufanya mahojiano na wana wa Mungu katika maeneo tofauti ya shughuli zao za kila siku. Katika mitandao ya kijamii unaweza kumpata pale YouTube. Mtembelee kwa ajili ya kupata neno la Mungu pamoja na utukufu na uzima wa kiroho. Unaweza ukaandika EliLea Official ukaweza kumpata kwa YouTube. Lakini pia vile vile Instagram unaweza kumpata hivyo hivyo EliLea Official underscore. Anaweza kupatikana hapo na unaweza kupiga naye story mbili tatu kwa ajili ya kujaza imani katika Kristo. Niwashukuru sana, pia niwaambie tu Yesu Kristo yuko nanyi, yuko nanyi sambamba kuanzia leo mpaka kesho, na roho zenu basi ziko mikononi mwake, uzima wenu na riski huko juu yake. Asanteni sana, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinginevyo. Shukrani sana.